Picha za mnato hizo. Sikukwambia njoo upige.
Okay, one, two, three. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za saizi dokta?
Assalamu, alhamdulillah.
Unaonaje utekelezaji wa sera ya vijana hasa katika swala la ujinsia?
Kiufupi ni kwamba katika mambo ambayo tumeweza kujifunza ni hili swala ambalo mbele ya uso na fikra zetu lilikuwa linaonekana kwamba ni jambo geni, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba tumelifahamu vizuri, tumeweza kulidiriki vizuri, masomo tumeyachukua vizuri, na kikubwa tu napenda kuwasihi vijana wenzangu pamoja na wanafunzi wenzangu na viongozi wenzangu ambao wameshiriki katika semina hii, maana kwenda kuifanyia kazi yale ambayo tuliyoyachukua hapa, na wasiyachukue alafu wakaenda kulala. Ina maana wachukue alafu waende kuyafanyia kazi, kwa sababu jamii ikiwa kama sisi tumeyaona kwamba haya ni mageni, je, katika upande wa jamii ambayo tunaiongoza itakuwa hali ikoje? Ina maana hali ni mbaya zaidi, jambo ambalo nguvu zao na fikra zao ili ziweze kufunguka na waweze kujitambua na kutambua kwamba swala hili ni swala la msingi katika maisha yao, watategemea namna gani sisi tutakavyowafundisha na namna gani sisi tutakavyoweza kujitolea kuhakikisha kwamba tunatoa juhudi zetu, nguvu zetu na fikra zetu na kutumia pia weledi wetu ili kuweza kufanikisha jambo hili.
Nashukuru. Nina swali moja dokta kwako.
Naam.
Unafikiri jamii ya Waislamu kutokana na mafunzo ambayo umepata hapa, kuna nadharia mbalimbali hususan elimu ya afya ya uzazi, kuna swala la matumizi ya kondomu. Hii ikoje katika jamii ambayo unakwenda kukutana nayo hasa Waislamu?
Uzuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba laisa fi dini ma ja'ala Allahu fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia katika dini jambo lolote ambalo linalomweza kumpeleka mtu katika matatizo. Lakini pia ipo hadithi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, kwamba fanyeni mambo yenu ya dini kuwa ni mepesi, mambo yenu ya dunia kuwa ni mepesi, na wala msiajalie kuwa ni mazito. Katika mfumo wa kanuni za kisheria ambazo zinatokana na hadithi hii, ipo hadithi lakini pia imechukuliwa kama sehemu ya kanuni ambayo inayosema la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna kudhuru wala kudhuriana katika Uislamu. Ina maana matumizi ya kondom kwa lengo la kuziwia uzazi au kupanga uzazi, maana kuna kuziwia alafu kuna kupanga uzazi. Jambo hilo halijakatazwa kwa sababu nia ikiwa tu nia, malengo, shabaha na madhumuni ni kwamba hali ya kiafya labda ni mbaya, au yawezekana baada ya kufatisha watoto ikawa ni sababu itakayokufanya baadaye mtoto yule aliyotangulia ikamdhuru kiafya au ukadhurika kiafya, au ikawa ni sababu pia ya kupoteza maisha. Maana yake hapo inajuzu kutumia, kwa sababu inajuzu kutumia kondom kama kinga au sindano au vidonge kwa niaba ya kuja kuziwia kwa muda. Naam.
Naam, na swali langu la mwisho, tutegemee nini hususan baada ya wewe kupata elimu hii? Nini tukitegemee kutoka kwako?
Kikubwa ambacho mimi nashauri, kwa sababu nimekuwa ni sehemu ya watu ambao wanaounda vikundi vya kina mama kwa maana ya jumuiya zile mbalimbali, lakini pia nimekuwa ni sehemu ya watu walimu ambao wanaokwenda shuleni na kutoa lecture, lakini pia nimekuwa sehemu ya watu walimu ambao wanaojitolea kuwafundisha watu mafundisho ya kidini kwa kuanzisha media mbalimbali, lakini pia kuanzisha darasa mbalimbali za kidini. Kwa hiyo matarajio yangu kwanza, ambao ningependa pia kila mtu ayatumie, atumie elimu yake, atumie nafasi yake kuhakikisha kwamba anajitolea kwenda shuleni kama sehemu ambayo inatengeneza msingi wa kizazi kinachokuja ili wawe na uelewa wa vitu hivi. Lakini pia nilikuwa na shauri kwamba twende tukaanzishe kuonana na zile jumuiya za kina mama, si tu kufundisha bali kuwatengeneza watu wengine ambao wana vipawa ambao hawakujaliwa kufika hapa, ili tupate wasaidizi wengi kutoka katika nafsu jinsia, katika jinsia ile ile ya kina mama ambao wanaweza kutusaidia katika jambo hili. Mfano, ukichukua jumuiya zote za manispaa kutoka katika maeneo tofauti tofauti.
Ina maana kwamba tutakapowapa haya mafunzo kwa mara moja tutakuwa tumefikisha mafunzo haya katika kata 18. Lakini pia tukachukua makhatibu ambao wanahutubu katika misikiti ya Ijumaa ambayo iko zaidi ya 70, tukawapa haya mafunzo. Maana yake tutakuwa tumetumia njia rahisi ya kuweza kufikisha kirahisi katika jamii. Sanjari na hayo, tunaweza tukatengeneza mfumo pia wa midahalo kupitia media zetu tukafikisha somo hili. Kwa mfano leo mimi na media ina watu zaidi ya 90,000 takriban ambao ni viewers na ina subscribers zaidi ya 1,000. Ina maana ninapotengeneza kipindi kuhusu mada hii alafu nikaweka nikaongea mfano dakika 10, ina maana ni wazi kabisa kwamba swala hili litakuwa limefika kwa haraka zaidi, litakuwa limefika kwa watu wengi na watu wengi pia watajifunza kwa kupitia njia hizo. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kwa Waislamu na wale ambao sio Waislamu, ujumbe huu utafika na elimu hii itafika katika ubora hasa wa kiwango, kuhakikisha kwamba watapata mafunzo yaliyokuwa mazuri na uelewa mzuri kupitia hayo hayo yaliyopo katika dini zetu.
Nikushukuru sana Dokta kwa nafasi yako na kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Nina imani utekelezaji utakuwa mzuri sana.
Asante sana, asante sana.
Nafikiri siku nyingine tukikuhitaji tutakaa pamoja kama hivi.
Inshallah, na mimi niko radhi kwa wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam.